Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa namna ya pekee kabisa nikuombe uniruhusu kukushukuru wewe binafsi kwanza kwa kukubali mwaliko wetu. Tunatambua majukumu mazito na mengi ya kitaifa na ya binafsi yanayokusubiri, lakini uliamua kuja kuungana nasi hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zoezi hili la medani siku hii ya leo. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, bila jitihada zako za kuliwezesha zoezi hili kifedha, bidhaa hili lisingeweza kufanyika. Tunakushukuru sana sana kwa imani kubwa uliyoionyesha kwetu, hasa kipindi hiki ambacho kila shilingi ya serikali imeelekezwa kwenye shughuli za maendeleo. Lakini ni kwa namna ambavyo umekuwa ukiliboresha jeshi lako kwa maana ya zana, vifaa, ukarabati wa miundombinu chakavu na ujenzi wa miundombinu mipya. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mwaka huu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatimiza miaka 60 tangu kuundwa kwake. Jeshi letu liliundwa rasmi tarehe 1 Septemba mwaka 1964. Tangu wakati huo, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limefanikiwa kutimiza majukumu yake ya msingi na yale ya ziada. Lakini pia limeweza kutimiza majukumu mbalimbali ya kikanda na kimataifa. Mafanikio hayo yametokana na kulijenga jeshi letu katika misingi ya kizalendo na lenye wanajeshi wanaoishi kwa kufuata mambo makuu manne ya mwanajeshi ambayo ni nidhamu, utii, uhodari na unyenyekevu, uaminifu. Nikuahidi Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tutaendelea kusimamia misingi ya kuundwa kwa jeshi letu ili kuendelea kuwa na jeshi bora linaloheshimika ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu.
Nilikuwa napata kiburi, najivunia umahiri wa jeshi letu. Hongereni sana. Ndugu zangu, nimepewa taarifa na nimemsikia CDF akisema kwamba tulipoanza mazoezi haya tulianza na wenzetu wa China. Tulianza nao mazoezi na baadaye tukamaliza wenyewe. Lakini hatukuanza nao tu mazoezi, bali walituletea meli hospitali na ikasaidia kutoa huduma kwa wanajeshi lakini na wananchi wetu. Hivyo nashukuru sana Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendeleza kuwa rafiki wetu wa kutumainiwa. Lakini pia nawapongeza Jeshi la Wananchi Tanzania kwa kuendeleza mashirikiano yenye manufaa. Wakati nilipofanya ziara kwenda China, tulikuwa na mazungumzo mazuri kwa upande wa ulinzi na usalama, na nataka kuambia kwamba bado kuna mazuri yanakuja kutoka kwa wenzetu. Vile vile nafurahi kusikia kwamba tumeshirikiana na rafiki zetu wa China kwenye mazoezi ya baharini na nchi kavu. Kupitia mazoezi hayo tumebadilishana uzoefu kuhusu mbinu mbalimbali za kupambana na ugaidi, uvuvi haramu, uharamia, usafirishaji haramu wa watu na madawa ya kulevya. Kwa kuzingatia kuwa matishio ya kiusalama yanabadilika, maeneo hayo yaliyochaguliwa CDF ni maeneo muafaka kufanyiwa mazoezi. Hongereni sana. Ndugu makamanda na wapiganaji, nyote mnafahamu kwamba wakati wa amani ndio wakati wa kuimarisha jeshi letu. Ndio maana mara nyingi ninapohudhuria matukio kama haya huwa nakumbuka sana hotuba mashuhuri ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa letu, aliyotoa tarehe 1 Septemba 1979 wakati akipokea wanajeshi wetu shupavu waliomng'oa nduli Idi Amin walipokuwa wakirejea. Na Mwalimu Nyerere alisema, na nanukuu, alisema vita sasa imekwisha, lakini kusema hivyo maana yake si kusema kuwa twaweza kulegeza mkanda. Hatuna wazo lolote la kumvamia mtu yoyote, lakini ni vyema kuwa tayari wakati wowote kwa lolote linaloweza kutokea. Hilo ni funzo moja kubwa Tulilolipata kutokana na vita hii. Sasa napohudhuria mazoezi ya namna hii nakumbuka maneno haya, na maneno haya CDF tunapaswa kuyakumbuka muda wote, na kutumia maneno haya tutayarishe jeshi letu muda wote. Kwa mazoezi haya yamenipa faraja sana. Nimefurahi sana pia kwa mpangilio mzuri wa zoezi na namna ngome ya adui ilivyoweza kushambuliwa kupitia shambulizi la kunuia la mchana. Zoezi letu limefana sana. Nilikuwa naangalia, nisipoona natumia kile kiona mbali, naona vijana wanavyosonga, nimeona mpangilio wa kutanguliza mizinga mikali, mizinga ya kawaida, vifaru, alafu wapiganaji nyuma. Nimefurahi sana. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa ulinzi wakati vitu vinanguruma, ananiambia huogopi mheshimiwa? Nikamwambia naona fahari kubwa sana, kubwa sana. Nimeelewa CDF akija na kilio cha kununua vifaa, sasa nimeelewa CDF. Alikuwa akija naangalia listi yangu ya miradi ya maendeleo kwanza, tunawaambia CDF, si unaona nilivyoshikwa, lakini sasa CDF nimekuelewa sana, na nadhani ndio maana umenitaka nije nione mwenyewe. Ndugu zangu maafisa na wapiganaji, zoezi hili limefanywa na maafisa na askari wa jinsia zote. Nilikuwa nasikia visauti vikali, namuuliza CDF kuna wanawake? Anaambia ndio wapo kule uwanja wa medani. Nikasema ndio, sawa sawa, jeshi letu, kwamba halibagui nani aingie uwanja wa medani nani asiingie, wote wamefanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo hapo nataka nitoe pongezi au hongera kwa jeshi, lakini niseme kidogo na askari wa kike walioingia kwenye uwanja wa medani kwamba nyinyi sio wanawake, nyinyi ni askari. Mnakuwa wanawake mkivua magwanda, mkivua magwanda nje ya jeshi nyinyi ni wanawake, lakini tukivaa magwanda na tukiwa ndani ya uwanja wa jeshi sisi ni askari. Mmenifurahisha sana mlichokifanya, mmefurahi sana, na naomba sasa mwape moyo wengine waje jeshini na wasiogope lolote, kwa sababu kama mmeweza, wote wengine wanaweza wakaweza. Ndugu makamanda na wapiganaji, baada ya kusema hayo, sasa niwahakikishie kwamba mbele tunakokwenda taendelea kujenga jeshi madhubuti zaidi na lenye maafisa na askari wenye weledi, ari na zana bora zaidi za kupambana na adui. Mafunzo ya medani kama haya, jeshi letu litaendelea kuwa darasa kwa Afrika na dunia kwa ujumla kuhusu uhodari, weledi na nidhamu jeshini. Makamanda na wapiganaji, kabla sijahitimisha hotuba yangu, niwapongeze tena kwa zoezi zuri lililofana. Kwa leo itoshe kusema kwamba nimefarijika sana kujionea namna yale mambo manne anayotakiwa kuwa nayo askari, yaani nidhamu, utii, uaminifu na uhodari, yanavyojitokeza kwa vitendo. Kwa hiyo kwa leo nimeshuhudia haya na nimefarijika sana. Vijana wameonyesha nidhamu ya hali ya juu, walitii maelekezo ya wakuu wao, wakafanya walioelekezwa kwa uaminifu na kutekeleza kwa uhodari mkubwa. Hongereni sana. Sasa natamka kuwa zoezi la medani la miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania sasa limehitimishwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu hapa Msata. Mungu libariki jeshi la